Kwa njia ya ubatizo jina lako litukuzwe. Tunaweka mikononi mwako huduma hii itendeke chini ya mikono yako, hata pasta atakayesimamia Kristo umuongoze katika jina la Yesu, amina.
Amina.
Pastor Manyana.
Naam.
Bani mlimani utaanzaje?
Nilikuwa nimetuma mtu aje kwako ili utukope 14,000.
Hapana. Mimi nakusikia. Nilikuwa nasema hivi. Nilifanikiwa kuwapatia kibali Warundi hapo hapo uhamiaji.
Wewe na wewe ni mzungu wa matashiti. Aro. Wewe si shemasi. Waite. Kawalete kwa sote.
Muone huyo hapa. Huyo hapa shemasi. Huyo hapa shemasi.
Aro, yeye amekutuma. Yeye amekutuma. Aro, chap. Wamama wahini. Wow. Naam. Haya, babu.
Je, unaamini kwamba kuna Mungu mmoja, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, umoja wa nafsi tatu za milele? Sasa tunaomba tunakinyosha, tunanyoosha kwa pamoja, sio huyo ananyoosha mwingine na kwamba kuna Mungu mmoja, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, umoja wa nafsi tatu za milele. Je, unakikubali kifo cha Yesu Kristo pale Kalvari kama dhabihu ya upatanisho kwa ajili ya dhambi zako, na unaamini kwamba kwa neema ya Mungu, kwa kuiamini damu yake iliyomwagika, umeokolewa kutoka katika dhambi pamoja na adhabu yake? Je, unamkubali Yesu Kristo kama Bwana wako na Mwokozi wako mahususi, ukiamini kwamba Mungu amekusamehe dhambi zako na kukupa moyo mpya katika Kristo, na unazikataa njia za dhambi za ulimwengu? Je, unaikubali kwa imani haki ya Kristo ambaye ni mwombezi wako katika patakatifu pa mbinguni, na unaikubali ahadi ya kukupatia neema ibadilishayo na uwezo wa kuishi maisha ya upendo yaliyojengwa katika Kristo nyumbani kwako na mbele za ulimwengu? Je, unaamini kwamba Biblia ni neno la Mungu lililovuviwa, kanuni pekee ya Mkristo kwa ajili ya imani na mwenendo? Je, unaazimu kuwa na muda wa maombi na kusoma Biblia mara kwa mara? Wangapi hamna Biblia? Sasa hapa mmesema mnakubali, mtakuwa mmeenda kusoma kwa mchungaji. Kubali amri 10 kuwa ni andiko la tabia ya Mungu na ufunuo wa mapenzi yake. Je, unakusudia kuishika sheria hii kwa uwezo wa Kristo aliye ndani yako, ikiwa ni pamoja na amri ya 4 inayoagiza kuiadhimisha siku ya saba ya juma kama Sabato ya Bwana na kumbukumbu ya uumbaji? Je, unangoja kwa hamu kuja upesi kwa Yesu pamoja na tumaini lenye baraka, ambapo huu wa kufa utakapovaa kutokufa? Unapojiandaa kukutana na Bwana, je, utaushuhudia wokovu wake wa upendo kwa kutumia talanta zako katika juhudi mahususi za kuongoa roho na kuwasaidia wengine kuwa tayari kwa ajili ya kuonekana kwake katika utukufu? Wewe mbona unyoshi mkono? Mkono unauma? Unauma?
Kanisa? Na je, unakusudia kumwabudu Mungu na kulisaidia kanisa kwa njia ya zaka na sadaka zako na kwa juhudi zako binafsi na ushawishi wako? Je, unaamini kuwa mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu? Na je, utamheshimu Mungu kwa kuutunza, kuepuka kutumia vitu vyenye madhara, kuacha kula vyakula vyote najisi, kuacha kutumia, kutengeneza au kuuza vileo, kuacha kutumia, kutengeneza au kuuza tumbaku katika aina zake zote kwa ajili ya matumizi ya binadamu, na kuacha matumizi mabaya au biashara haramu ya dawa za kulevya au dawa zingine? Je, unazijua na kuzielewa kanuni kuu za Biblia kama zinavyofundishwa na kanisa la Waadventista wa Sabato? Na je, unakusudia kuyafanya mapenzi ya Mungu kwa neema yake kwa kuishi maisha yanayolingana na kanuni hizo?
Ndiyo.
Je, unakubali fundisho la Agano Jipya kuhusu ubatizo wa kuzamishwa majini na unataka kubatizwa hivyo kama udhihirisho hadharani wa imani yako kwa Kristo na msamaha wake kwa dhambi zako?
Ndiyo.
Je, unakubali na kuamini kwamba kanisa la Waadventista wa Sabato ndilo kanisa la waliosalia linalotajwa katika unabii wa Biblia na kwamba watu wa kila taifa, jamaa na lugha wanakaribishwa na kupokelewa katika ushirika wa kanisa hilo? Je, unataka kuwa mshiriki wa kanisa hili mahalia ambalo ni sehemu ya jumuiya ya kanisa la ulimwengu?
Ndiyo, nakubali.
Haya, kwa hiyo wale ambao mlikuwa mna biashara ya kufuga bata, kufuga nguruwe, kuuza sigara, kukoroga pombe, kwa kiapo hiki maana yake baada ya ubatizo huu muachane na hayo mambo. Haleluya. Kwa kuwa mmekiri mbele za mkutano huu na mbele za Mungu amewaona ya kwamba ndivyo mtakavyoishi, na Bwana wabariki sana. Sasa ubatizo mnaoenda kubatizwa ni ubatizo wa maji mengi, na kwa kuwa wapo watu ambao hawajawahi kubatizwa, niombe mmoja kati yenu aje hapa niwaonyeshe namna tunavyoenda kubatizwa, usije ukaleta vurugu na vita bila sababu. Kwa hiyo aje mtu mmoja hapa nitoe mfano. Wewe njoo. Ataingia kwenye maji. Sasa maji yaliyomo humu kisimani ni madogo sana, ni machache, sijui ni madogo, sijui ni machache, ila mmeelewa.
Ni kiduchu.
Sasa kwa kuwa maji ni kidogo, hayatoshi kumwambia mtu kumzamisha kwenye maji. Kuna wengine ninawaona hapa mtalazimika kupiga magoti na wengine mtalazimika kukaa. Sijui mmenielewa, kwa sababu maji ni kidogo. Na kwa sababu hiyo tutashika hivi. Mniangalie ninyi mnaenda kubatizwa, msiangalie hao wa huku, maana hao hawabatizwi, ninyi ndio waenda kubatizwa. Ninachotoa mfano hapa, anachokifanya huyu ndicho mtakachofanya ninyi wote. Kwa hiyo muangalie huyu anavyofanya. Nitamwambia ashike mkono wake hapa, shika mkono hapa. Tashika hapa, sawa? Tashika hapa wote. Mnamwona alivyofanya? Mimi mkono wangu nitakushika hapa, na nikikuzamisha kwenye maji, maana ya kushika hapa unapata balance na mimi napata balance, usije ukadumbukia kwenye maji. Sawa sawa. Kwa hiyo hapa usiachie kabisa. Ukishika huu mkono, kuna wengine nikiwazamisha anaachia mkono, anakosa nini? Sijui tunaelewana vizuri. Kwa hiyo hapa utaachia nikishakutoa kwenye maji hapa, usiachie kabisa. Na mimi hapa sitakuachia mpaka nimekutoa kwenye nini?
Kwenye maji.
Kwenye maji. Unaitwa nani? Agnes. Anaitwa Agnes. Sasa wakati tunabatiza nitaomba. Nikishasema amina, sisi tumeelewana? Nikisema neno wakati wote tunaona mkono huko hapa. Nikishasema amina, utaziba pua. Haya, ziba pua. Alafu na mimi nakuzamisha kwenye nini?
Kwenye maji.
Sasa hatuendi hivi kimzima mzima. Unajikunja. Unajikunja namna hii. Sawa sawa. Unakuwa kama unapiga magoti, alafu nafanyaje? Haya, twende kwa mfano. Ziba pua. Haya. Simeona? Simeona?
Na ulegee kabisa.
Yaani unalegeza mwili. Usiwe kama matofali.
Using'ang'ane.
Simemwona alivyoenda vizuri. Sasa akiziba pua, Usije ukafikiri kuziba pua ni tendo la ibada, ni imani. Hapana, ni kuzuia maji yasiingie wapi? Sasa sio uzibe pua alafu uachame kwamba unataka kujipambania. Maana ya kuziba pua, unaziba pua na mdomo, maana unatumbukizwa ndani ya nini? Sasa ukiziba pua ukaachama, maji yote ataingia, utapaliwa, utarukaruka humo, utaona kama imekuwa sasa ni kitu gani hii. Jamani, tunaelewana vizuri? Tafadhali, kuziba pua na mdomo ni kitendo cha sekunde 2, nimekubatiza, nimekutoa kwenye maji. Sijui tumeelewana vizuri? Jamani, kuna mtu hajaelewa? Mmeelewa vizuri? Basi mbarikiwe.
Tunaona mikono ya watu. Jamani, wafupi mbele, warefu nyuma, bila kujali jinsia. Sawa? Ili mtu akinyosha mkono tuwe tunamuona. Jipangeni, jipangeni, jipangeni. Jipangeni. Haya, jipangeni. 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 Jipangeni.
Kuna mmoja wenu ambaye hana nguo za kubadilisha.
Wewe dogo, simameni hapo.
Ni mmoja. Mwingine ambaye hana nguo za kubadilisha. Ni mmoja tu.
Shina toka. Sasa tunaenda kuwafanyia viapo. Wewe naye hapo katikati, dada ni Mariamu, ni nani? Mariamu aje hapo mbele. Sawa. Tunapofanya viapo utaulizwa maswali mawili au moja. Kuna linaloishia na unaamini, unakubali, utakuwa unasema ndio kulingana na vile ulivyoulizwa. Kama umeulizwa unaamini, ndio ninaamini, mkono wa kulia. Ndio ninaamini. Unakubali, ndio ninakubali. Na lingine itakuja linaishia na yote mawili. Unaamini na je unakubali? Utaitika ndio naamini, ndio nakubali. Amen. Ya, kwa hiyo nadhani subirini sasa mwondoko. Na msibanane banane na msitetemeke tetemeke.
Nathanael, tuongoze kwa ombi.
Tuombe. Baba yetu mfalme wa milele, tunakushukuru kwa ajili ya wema wako na upendo wako juu ya maisha yetu, na tunakushukuru pia kwa kuturuhusu kufanya huduma hii ya ubatizo kwa ajili ya wana wako ambao wamejitoa kwa ajili yako.
Amina.
Baba, bariki huduma hii ifanyike chini ya mapenzi yako. Wahudumu wote wabariki, ili ya kwamba kazi hii ipate kuleta baraka na mafanikio kwa ajili ya uzima wa milele.
Amina. Amina.
Tunaomba katika jina la Yesu.
Pokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Mimi Mchungaji Magobo Masau na kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Tutakaa pamoja na Yesu, na Yesu
Katika pwani yenye raha, tutaimba wimbo wa msana kondoo milele hata milele. Tutakaa
Niombe wanaobatizwa wasogee hapa kwenye maji, wote wasogee hapa, sio watokee kule mbali. Nikitoka tu anaingia mwingine. Haya, tuendelee kuimba.
Tutakaa
Tutakaa pamoja na Yesu
Samson, kwa kuwa umempokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, mimi Mchungaji Magobo Masau na kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
katika pwani yenye raha, tutaimba Milele hata milele. Bara ile ina nuru, nuru ya milele.
Yakobo, kwa kuwa umempokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, wewe ni mchungaji na kuomba sana kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Kristo jua hutawala, hufukuza giza. Tutakaa pamoja na Yesu katika pwani yenye raha.
Umeota then Arsene, kwa kuwa umempokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, nakuomba sana Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Tutaimba wimbo wa msana kondoo milele hata milele.
Mkono wa kulia usoni maji.
Usinyanyue miguu, sawa?
Kila mtu kimoja kimoja unakuwa unachukua.
Kuna mfuta. Halini na kubarikiwa
Naitwa nani? Kaa, wewe ni mrefu bwana. Subiri kwanza. Isaya, kwa kuwa umempokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, wewe ni mchungaji na kuomba sana kubatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
ufalme wa Baba na kumwona uso. Tutakaa pamoja na Yesu katika pwani yenye raha. Tutaimba wimbo wa msana kondoo milele hata milele.
Amos, kwa kuwa umempokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, wewe mchungaji na kuomba sana kubatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Furaha yangu rohoni ni kuchukuliwa,
Selemani, kwa kuwa umempokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, wewe mchungaji na kuomba sana kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Tutakaa pamoja na Yesu katika pwani yenye raha.
Kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Tutaimba wimbo wa msana kondoo milele hata milele.
Ahmed, kwa kuwa umempokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, mchungaji na kuomba sana kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Kando kando ya mto Yorodani ndipo watu wengi walipoketi wakingojea kubatizwa naye Yohana kwa maji mengi, wakingojea kubatizwa naye Yohana kwa maji mengi.
Edison, kwa kuwa umempokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, wewe mchungaji na kuomba sana kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Yesu akuita mwenye dhambi ulielemewa uje kwa Yesu ubatizwe kwenye maji mengi ukaokolewe.
Kaa. Kaa. Umekaa? Haya, nyosha miguu. Usinyanyue miguu, sawa? Sawa? Haya, ziba pua, ziba pua.
Yesu akuita mwenye dhambi ulielemewa uje kwa Yesu ubatizwe kwenye maji mengi ukaokolewe.
Unaweza kaweka viatu. Rodi, kwa kuwa umempokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, mimi mchungaji na kuomba sana kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Kwenye maji ya mto Yorodani Yesu alishuka akazamishwa, kuonesha kielelezo kwetu tufuate nyayo zake, kuonesha kielelezo kwetu tufuate nyayo zake.
Kaa, kaa, kaa. Nyosha miguu. Usizibe pua kwanza. Usinyanyue miguu juu, sawa? Haya, ziba pua.
Yesu akuita mwenye dhambi ulielemewa uje kwa Yesu ubatizwe kwenye maji mengi ukaokolewe.
Rashid, kwa kuwa umempokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, wewe mchungaji na kuomba sana kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Au kaa chini kabisa. Kaa. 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 Usinyoshe miguu.
Yesu akuita mwenye dhambi ulielemewa uje kwa Yesu ubatizwe kwenye maji mengi ukaokolewe.
Usinyanyue miguu. Nyosha. Usinyanyue juu, sawa? Ziba pua. Ziba pua.
Je, Sita mpaka lini? Shuka kwenye maji ukazamishwe, kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu upone. Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu upone.
Umeona uzoefu wa wengine, utakaa. Simama yaomba.
Yesu akuita mwenye dhambi, uliyelemewa uje kwa Yesu, ubatizwe kwenye maji mengi ukaokolewe.
Bora kwa kuwa umempokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, mimi mchungaji Magoma sana kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Yesu akuita mwenye dhambi, uliyelemewa uje kwa Yesu, ubatizwe kwenye maji mengi ukaokolewe.
Kaa, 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 kaa. Nyosha miguu. Nyosha miguu.
Yesu akuita mwenye dhambi, uliyelemewa uje kwa Yesu, ubatizwe kwenye maji mengi ukaokolewe.
Naitwa nani? Mariana. Usipige magoti.
Kando kando ya mto Yorodani ndipo watu wengi walipoketi wakingojea kubatizwa naye Yohana kwa maji mengi, wakingojea kubatizwa naye Yohana kwa maji mengi.
Mariana, kwa kuwa umempokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, mimi mchungaji Magoma sawa na kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Kaa, kaa kabisa.
Yesu akuita mwenye dhambi, uliyelemewa uje kwa Yesu, ubatizwe kwenye maji mengi ukaokolewe.
Njoo, njoo, njoo. Naitwa nani? Jilian, kwa kuwa umempokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, mimi mchungaji Magoma sawa na kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Yesu akuita mwenye dhambi, uliyelemewa uje kwa Yesu, ubatizwe kwenye maji mengi ukaokolewe.
Nyosha miguu, usinyanyue miguu.
Kwenye maji ya mto Yorodani Yesu alishuka akazamishwa, kuonesha kielelezo kwetu tufuate nyayo zake, kuonesha kielelezo kwetu tufuate nyayo zake.
Naitwa nani? Nani? Rehema, kwa kuwa umempokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, mimi mchungaji Magoma sawa na kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Yesu akuita mwenye dhambi, uliyelemewa uje kwa Yesu, ubatizwe kwenye maji mengi ukaokolewe.
Naitwa nani? Agnes, kwa kuwa umempokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, mimi mchungaji Magoma sawa na kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Yesu akuita mwenye dhambi, uliyelemewa uje kwa Yesu, ubatizwe kwenye maji mengi ukaokolewe.
Kaa. Nyosha miguu. Usije ukanyanyua miguu. Kaa kabisa, kaa.
Je, utasita sita mpaka lini? Shuka kwenye maji ukazamishwe, kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu upone.
Nani? Sofia, kwa kuwa umempokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, mimi mchungaji Magoma sawa na kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu upone. Yesu akuita mwenye dhambi, uliyelemewa uje kwa Yesu, ubatizwe kwenye maji mengi ukaokolewe.
Usije ukanyanyua miguu.
Yesu akuita mwenye dhambi, uliyelemewa uje kwa Yesu, ubatizwe kwenye maji mengi ukaokolewe.
Anita, kwa kuwa umempokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, mimi mchungaji Magoma sawa na kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Nyosha miguu. Achia kwanza mguu. Achia. Kaa kwanza. Kaa.
Yesu akuita mwenye dhambi, uliyelemewa uje kwa Yesu, ubatizwe kwenye maji mengi ukaokolewe.
Nyosha miguu. Naitwa nani? Agnes, kwa kuwa umempokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha
Kando kando ya mto Yorodani ndipo watu wengi walipoketi wakingojea kubatizwa naye Yohana kwa maji mengi, wakingojea kubatizwa naye Yohana kwa maji mengi.
Agnes, kwa kuwa umempokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, wewe ni mchungaji na kutangaza kwa jina la Baba na Mwana na Roho.
Yesu akuita mwenye dhambi, ulielemewa uje kwa Yesu, ubatizwe kwenye maji mengi ukaokolewe. Yesu akuita mwenye dhambi, ulielemewa uje kwa Yesu, ubatizwe kwenye maji mengi ukaokolewe.
Hakika hakika kwa kuwa umempokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, na kuongoza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nyosha mguu ukae kabisa.
Kwenye maji ya mto Yorodani Yesu alishuka akazamishwa, kuonesha kielelezo kwetu tufuate nyayo zake,
Wewe mwalimu.
kuonesha kielelezo kwetu tufuate nyayo zake.
Wewe mwalimu. Ome. Pole, unaitwa nani? Usipige magoti, simama kwanza.
Yesu akuita mwenye dhambi, ulielemewa uje kwa Yesu, ubatizwe kwenye maji mengi ukaokolewe.
Mariamu, kwa kuwa umempokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, wewe mchungaji tunakuongoza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kaa. Haya, kaa. Kaa, kaa.
Yesu akuita mwenye dhambi, ulielemewa uje kwa Yesu, ubatizwe kwenye maji mengi.
Msaidie, msaidie. Kaa kabisa chini. Kaa kabisa. Kaa. Haya, ziba koo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema na wakati wote. Huu ndio ubatizo wa maji mengi unaofundishwa katika Biblia. Kwa hivyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hawa ambao wamebatizwa leo. Wale ambao tumebatizwa zamani kupitia viapo ambavyo tumevisikia leo masikioni mwetu tumekumbushwa, na wengine wamevisahau, tunawakumbusha waviishi. Na wale ambao hamjabatizwa tunawaombea kwamba awamu nyingine nanyi uweze kubatizwa kupitia ubatizo huu wa kibiblia. Bwana awabariki sana. Tufumbe macho tuweze kuomba. Tunakushukuru sana Baba Mtakatifu, muumbaji wetu mwema. Asante katika siku hii ya leo kwa kuwa imekupendeza wana na binti zako kutoa maisha yao kwako. Tunakushukuru kwa huduma hii takatifu ya ubatizo. Baada ya ubatizo huu sasa, Roho wako Mtakatifu akakae kwa wingi katika maisha ya watoto wako, wakakue katika imani na mafundisho ya neno lako, wadumu kukutegemea na kukutumikia katika maisha yao kupitia vipawa na karama ambazo umeweka ndani yao.
Amina.
Nao ambao wamekuja kushuhudia tukio hili la ubatizo, tujaze na nguvu na Roho wako Mtakatifu.
Amina.
Tunapoahirisha huduma hizi na kuingia katika huduma na programu zingine, tembea na kila mmoja wetu.
Amina.
Tuandae kwa ajili ya kuurithi uzima wako wa milele, lakini pia tuandae katika utumishi ulio bora. Tunaomba na kushukuru kupitia jina la Yesu. Amen.
Amina.
Bwana wabariki.
Wote waliobatizwa.